Hata uchungu ya pia igombola.
Tuta eh?
Njua ni ya franga tu.
Hapana, tukifanya ma contre valeur ya hii kiti haiingili hata wewe.
Wewe sasa contre valeur.
Contre valeur.
Nasema njo kiti nitabeba.
Hapa alipanda mwa mtumbo hapa na kaenda kufika.
Asubuhi longibe.
Sasa satakia kesho.
Mambo ya mtumu ilitoka wapi? Hapa na au la aba mama. Mama, excuse. Pardon kabisa. Excuse s'il vous plaît. J'ai dit excuse. No kobe mtume hapo. Ita na simi.
Hey, chunga kwanza mimi ni kiti ya mwanangu apelaki mwingine mtu akuikalia.
Usika na mimi siwezi kosa hata
Naingia cha kike sasa. Naingia cha kike.
anya ke
Sek.
itibeni unasema ni kiti ya bwana yako hata weka we itele etele sawa ni kiti yenye iko mzuri
Simama sasa ushadoda.
hata
Simama sasa mzee, ushadoda mwanangu haiko takia mwangalia baadaye.
ete kiti gani chenye kiko na forme kiko am forme
Utakuya baba makuta yako kesho mzee, basi sikia nikwambie.
akiko hata nor
Sikia kwanza mzee.
hata taire ete ala kiti ya aina gani ni makoti ni nini apere mbecha ni faranga na manyole yao tu sisi nataka minjo ya bulabula tabina bweze kana nyuba ete chumbe beni ya te makuru eli na forme textuellement mtoto nabini yala na mona wapi peina wapi pata none bwa hata ale mtu bichali faranga ta hele mapembe mbe
Unanizuia na niko nakutafuta fulani.
patie faranga yangu tu.
Wewe ulikulanga.
Hapana kuona vile kuona mwezi, upendi kuelewa haya.
Auiona mwezi na Waislamu walifungula. Hey, banduku mwezi silitoka, Waislamu wote tabalo kangula. Hey!
Sasa
Waislamu walifungula kabisa ubitwa watu uli makungali mkifungo walo chere wikangula. Usijali mwezi ishakatoka.
Sheri, mimi sisemi vya mwezi ya Waislamu. Basi Waislamu kufungula ni problemi.
Hey! Ulisema huyo una mwezi na walo ngara ya mtele ubitwa munineo.
Mbona naikala?
Sikusikia mzuri.
Namaanisha niko mimba. Hey! Aka niko mtoto, leo ndo natayo aka niko mtoto shiriki wa kwanza kwa Mungu Yesu.
Mama.
Ona.
Sasa wewe tulia sasa, tulia, achilia sasa. Parasio.
Siongee tu separation haya.
No, il faut séparer. Mando ali makini mtema. Mtema wa wachaka.
Ongea basi ya maana.
Ya maana ni wewe tuangalie mpango utoshi ili mimba.
Eh?
Akwecha.
Fanya nini?
Ndio nilikuwa naona sasa ya maana tuangalie mimi na wewe tufanye ile mpango itoke.
Ya kufanya ya kutoa mimba.
Juu bila vile maisha yako itakuwa problem. Itakuwa shida, utaweza lea ule mtoto wewe peke. Nikikukimbia utasikia mzuri. Sisi wesi anjikota chemi ni wote na mwana. Siwezi. Kama uko na besoin s'il vous plaît, tutoshe ile mimba sasa hivi. Na biweli yao. Kitu kidogo. Kama upendi kazi yako hiyo imanya bwana.
Sasa
Nino
Na utabeba bibi yako. Nifanye kazi yangu operation nimalize. Unaona hii mimba kuitosha hapa ni mwende. Mtoto kuna magodio kama alikuwa rebele siwe.
Papa docteur.
Mama lala ona hiyo mimba niisha ipige. Nikupie sindano ya mai. Itoke wewe peke hivi.
ai.
Nikupie sindano ya mai.
Sheri, huyu ni daktari ni nani?
Mimi niko daktari.
Anabiwaka, anabiwaka.
Kwanza niko naona sasa hivi radio ya mtoto wako moto inaisha. Lala pale nichomeke charge juu na charge kule. Isha.
Anabiwaka.
Ingia lala po kibushia maana charge moto itakuwa inaingia.
Anabijuaka.
Lala pale kazi inaisha.
Ndiyo baba.
Basi mimi unaniletea mimi unazia kazi nani mablagi. Papa hiki kitambo na hiki kitakuwa fasi yake juu mtoto apate kuvimba.
Papa docteur.
Juu sasa atavimba mtoto tayua mwenyewe tuna
Papa docteur. Kuna gani ile uko na
niuze matele kuna rudia nyuma hivi.
Ndiyo, fanya kazi yako baba yako.
Hii kazi naomba mtu akuwe stable.
Kazi yako papa docteur.
Bwana, mimi
Ndio kwa mambao ya nini hapa kuna? Kwa hospitali tena mambao.
kama mtu akimbie, kama mtu amwachie mzigo yake.
Ndio. Kuna masuala ya mambao.
Papa ifo.
Toshi ile mimba. Toshi ile mimba.
Papa.
Toshi ile mimba.
Papa.
Toshi ile mimba.
Kamata hii mpanga.
Papa docteur, toshi ile mimba.
Hii mpanga ni ya maoperasio. Kamata na hii sigareti.
Sasa kia kufanya mtoto Aisha toka.
Aisha toka.
Wewe uende uite sasa baba yake ya huyu fi. Juu tuwapatie mjukuu wako.
Ah.
Wewe uite tu baba yake umwambie, usimwambie kama ni mtoto wake.
Ah.
Umwambie akuye tu tuangalie mpango wa mambao.
Tuye ani
Mpango wa mambao, sanda na misumari juu ya kumkabidhi mtoto wake.
Reza.
Fie wake.
Ah, tumpe fie wake.
Tabizungumzia huko kubiro.
Vraiment merci. Juu yeye ani wake.
Ndio tu ya kwanza mimi kuuana hii.
Ani wake kama mie ni na. Niko na merci sana.
Ndio turu yangu ya kwanza kuuana.
Niende na hivi ama nirudi?
Uende navyo. Ndio turu yangu ya kwanza kuuana hii. Hapa kuko jirani mwenyewe ana alizalia mwenyewe hospitali.
Ni jirani yangu.
Ni jirani yako. Kwa msami nisingependa mumfunulie hapa. Juu mkimfunula hapa iko na riski ya kuharibisha madawa yangu. Sawa? Nilimtia boîte mbili za madawa. Saa hali yake nitashanje, nikampatia endoside. Omo nikachanga mafuta ya oki nikampulizia.
Mama yangu.
Sasa juu santé yake na mtoto atoke anavimba.
Wewe njoo kapita wa mwingine. Sasa wako na yeye ni wa kwako.
Batu yote ya avenue yangu bote ni bangu.
Na huyu ni wa kwako. Upeleke kwako, longale wa kwako.
Kwangu.
Peleke familia.
Haya, sawa. Twende bwana wake
Bwana yake atakia kamatia.
kwangu.
Ehe, bwana yake.
Bwana yake sasa kimkamatia kwangu. Directement mimi napata kale ka zawadi ka kwangu.
Kwako na zawadi ya kwako.
Haina shida.
Usimfunulie hapa. Umfunulie kwako.
Na wapondesha wanamfunula.
Acha tu niite wakukusaidia.
Utaita nani?
Kama utani unamfunula, unaweza mfunula juu uangalie security yake kama itakuwa namna gani.
Hapa hapana.
Maana hata na mimi mzazi simuyu.
Tu hapana.
Ni msaada, ni msaada. Niko nakusaidia juu ni wa aveni ya.
Unakuwa kula rushe.
Ni wako.
Unakuwa mama utanihurumia nafunula tu. Lakini sitafanya makosa. Acha nifunue. Nikuone kumacho. Kumbe ni mtoto wako.